Okay, leo kwenye Mseto East Africa tunapiga story na Ringtone. Ukipenda Ringtone Apoko ni msanii gwiji ambaye amekuwa mkosoaji pia wa wasanii ama watu ambao wanafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na maadili. So swali la kwanza ni kwamba hivi karibuni kwenye muziki wa gospel kumekuwa na, yani, watu wamekuwa wakisema kwamba muziki wa gospel umeyumba. Hakuna kama uongozi ama mwongozo ama uongozi fulani. Sijui wewe binafsi Ringtone unazungumziaje hali ilivyo sasa hivi katika gospel music industry? Kunao wasanii ambao wanafanya gospel, wakatoka gospel, wakaingia secular. What's your take on that?
Maoni yangu mi nataka tu kusema kwamba muziki wa Kikristo haikuwa mahali pa kuja kutengeza hela, kujinufaisha, kufaidika. Kazi ya Mungu ni vita na tunapigana na ufalme wa giza. Wale wasanii ambao wamejitolea mhanga wakasema wanataka kumtumikia Yesu na wanataka kuhubiri, wamedeclare war against shetani. Mambo mengi yatakuja, watakosa pesa, kuna kipindi watakosa nguo, kuna kipindi wataonewa, kuna kipindi watatusiwa, but wanajua kwamba Mungu hawezi ruhusu majaribu ambayo yanawashinda yakawakujia. Sisi tuko na marking scheme, tunajua hata ile mtihani tunafanya, tunajua kwamba tutapita juu Mungu ametupa uwezo. Wale wasanii naweza sema ambao wameyumba ni wasanii ambao hawana foundation katika neno la Mungu na katika Yesu. Mimi nimewekewa kashfa nyingi, mimi watu wamenisema sana, lakini hamna siku ushaiona nimeyumba. Si give up. Mimi ni terrorist, mimi ni sycophant, mimi yani sijali, kwa sababu najua na mwenye namtumikia ako na mimi. So ukiona wale wasanii wanayumba yumba, walipata foundation wrong. Maybe walikuja kutafuta hela, wameona pesa haipatikani, wanaenda mahali wamesikia inapatikana. So sisi tunaweka Yesu mbele, pesa zinatufuata, life nzuri itatufuata, na hata tukikosa hatuwezi mwacha Yesu.
Okay. Talking about maswala na Ukristo, maswala na waimbaji ambao wanaimba gospel, maswala na wasanii kuyumba. Hivi karibuni Cannibal alikuwa kwenye Mseto, na hii ndio kauli ambayo Cannibal alizungumza kuhusiana na muziki wa gospel na ukosefu wa upendo baina ya wasanii ambao wanaimba gospel. Msikilize.
Okay, kwa upande wangu mimi unajua ni miaka 3 tu tokea niokoke, nibadili mienendo. Mpaka sasa sija collaborate sana na wasanii wa gospel kwa sababu nataka Mungu pia aniongoze, lakini wale kidogo ambao nimeinteract nao, kwanza nilivyoingia nilikaribishwa vizuri na kina DJ Sadik, kina Holy Dave, kina Chris Mbaba, Wisdom, walinipa a warm welcome ambayo nikafeel gospel kweli iko tofauti. Lakini sasa unaambiwa kaa nao wajue pia, unaona. So kile anachosema Bahati ndio naja kukiona baadaye, yani naja kuona, unaona upendo ule ambao uko kwenye gospel ni wa kilongolongo, ni mtu anakuchekea lakini moyoni ni mambo fulani. Unajua huku kwetu ni kama gospel watu wanaigeuza ni biashara, unaona. I'm sorry to say, lakini watu wanageuza, yani they don't walk the talk in short. Yani hawasemi kwa kile wanachosema ni tofauti na kile wanachofanya na tofauti na kile kilicho kwenye mioyo yao, unaona. So hilo mimi nitaliweka wazi, maanake mimi nimekuja naongea kilicho moyoni, sitaficha kitu. Sio wote, bali kuna baadhi ya wasanii ambao pia nimewapigia nikataka ushauri ama usaidizi kwa njia moja au nyingine wa kufanya pengine ngoma ama nini ama production ile ambayo naona sasa hivi inafaa, but unaona pia kidogo wana sita sita, sijui hawajaamini, wanaona huyu jamaa namna gani vipi, unaona. So upendo ule ambao uko kama uko basi ni wa kujuana, manake mimi kama mpya hivi unaona sasa sijui mtu nimetoka kwingine na nimekuja, inakuwa kidogo challenging kwa mtu ambaye kaokoka juzi na anajaribu kusimama. Yeah. So mambo ndo kama hayo.
Okay. Baada ya kusikia kauli ya Cannibal kuhusiana na ukosefu wa upendo katika muziki wa gospel, Ringtone, wewe ni msanii ambao unafanya muziki wa kutukuza Mwenyezi Mungu, una lipi la kusema kwa Cannibal?
Mi nataka tu kusema mambo ya Cannibal. Mimi interview ya Cannibal nilisikiliza na mimi nimeipokea kwa uzuri. Nataka kumwambia Cannibal kitu cha kwanza, Hata dunia mzima ikikuchukia, kama Mungu ako sawa na wewe inatosha. Hakuna haja upokelee vizuri na Kenya mzima na Mungu asikupokelee vizuri. Na nataka niseme katika Biblia tunasoma wale watu ambao wako na ndoto, wakisema ndoto yao, mafamilia zao zilikuwa zinawatenga, mandugu zao wanawapiga vita. So ni kawaida tu, mi sidhani kama kuna kitu kigumu kimefanyikia Cannibal. Mimi mwenyewe wakati niliokoka nilipokelewa hivyo hivyo Cannibal vile ambavyo amepokelewa. Size 8 alipokelewa hivyo hivyo hivyo. Watu wanapokelewa shingo upande, lakini wewe ukikuja katika gospel unakuja kutumikia sisi ama unakuja kutumikia Mungu? Kama unakuja kutumikia Mungu, basi it does not matter kenye unapitia. Wewe focus katika Yesu. Ukifocus katika Yesu, mambo mengine yataitika. So nataka kumtia tu kama Cannibal moyo, nimwambie kwamba yeye kama ako na Yesu, hata dunia mzima imkataa ako sawa, kuliko akuwe na dunia mzima na akose Yesu.